Hii ndiyo submarine ya kwanza kutengenezwa duniani mwaka 1580. Mtaalamu William Brewin Oliver kutoka Uingereza aliitengeneza kwa kuunganisha vipande vya mbao kuunda mche duara mithili ya pipa, kisha akafunga na kamba, halafu akapaka lami ili maji yasiingie ndani. Haikuwa na uwezo wa kuzama umbali wa kina zaidi ya mita 5 na iliendeshwa na mtu mmoja aliyetumia miko iliyochomoza kutoka ndani mpaka nje kupiga makasia. Akaiboresha kwa kuiongeza uwezo wa kubeba watu wawili hadi sita, na teknolojia ilipokuwa zikatengenezwa nyingi na nyingine mabaki yake yapo London huko Uingereza. Na ilipofika mwaka 1620 mtaalamu Cornelis Drebbel kutoka Uholanzi yeye akatengeneza submarine ya kisasa zaidi iliyomtaka mtumiaji kuzungusha pedeli iliyoshikana na pangaboi lililochomoza nje ya submarine, na kadri pangaboi lilivyozunguka ndivyo submarine ilivyokuwa ikisogea. Na kwa huu ugunduzi wake huyu bwana akapendwa sana na Mfalme James wa kwanza wa Uingereza, hata kufanywa kuwa msaidizi wake. Naye akaongeza mbwembwe kwa kuongeza ukubwa wa submarine kiasi cha uwezo wa kubeba watu watatu, na mabaki ya submarine hizi bado yamehifadhiwa huko Uingereza jijini London. Hii teknolojia ikawasumbua sana mabaharia katika harakati zao za unyang'anyi na uvamizi baharini. Vita zao wakajikuta wanapigana na vitu visivyoonekana na harakati zao zinafeli, kwa maana nyambizi hizi zilitumika kufanya upelelezi wa mabaharia. Na ilipofika mwaka 1900 mtaalamu George Philip Holland kutoka katika taifa la Marekani akatengeneza submarine ya kwanza ya kisasa zaidi ya kivita. Na hii ikawa ndiyo submarine ya kwanza duniani inayosukumwa kwa kutumia injini ya mafuta na wakaiita Holland 1. Teknolojia ya Holland ikasambaa duniani kote na mataifa mbalimbali yakaanza kutengeneza submarine zenye uwezo tofauti tofauti zikitofautiana ukubwa na uwezo wa kuzamia chini ya maji. Ila kwa sasa submarine kubwa kuliko zote duniani inaitwa Typhoon kutoka katika taifa la Urusi yenye uzito wa tani 48,000. Na submarine inayokwenda kasi zaidi ni Soviet K222 kutoka taifa hilo hilo la Urusi, huku China ikiwa ndio taifa linaloongoza kwa kuwa na submarine nyingi zaidi duniani. Kwenye komenti tuambie unatamani kusikia kipi kilikuwa cha kwanza kugunduliwa duniani. Usisahau kulike na kushare chaneli yetu ya YouTube, pia usisahau kusubscribe.